Bilali. Eh bwana mzee wa shuka. Mzee wa shuka usinicheke bwana mzee wa shuka. Mzee wa shuka
Sio kucheka kwa sababu kwa unapomtaja boss ambaye kwamba na imani, yani na imani mpaka sasa hivi, yani hapo alipo anafikiria, anasema hii zawadi itaenda kwa nani?
Wewe
Yani na imani na zawadi, ila nafikiria kwamba kesho mwaka na ufunga kwa nani, na imani kwamba naweza nitakuwa kidedea.
anasema apindui mwaka bila kutoa hiyo zawadi. Sasa mzee wa shuka, mabadiliko gani ambayo unahitaji sasa hivi kutoka kwa Yanga? Unaona kabisa Yanga kweli tuko vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hichi tukiweke vizuri zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu nilizungumza nao na walisema kuwa kweli tunashinda na nini, lakini tunashinda kwa kubahatisha. Walikuwa wana maana kwamba msimu uliopita na Nasri Nabi ilikuwa kwamba uhakika, yani unajua kabisa Mayele si huyo hapa huyu, jambo linafanyika, lazima tushinde. Lakini msimu huu anasema tunashinda, kila mtu anashinda, Azizi anashinda, Nzengeli anashinda, Mzize anashinda, mpaka Diarra anashinda, lakini tunashinda kwa kubahatisha, kwa uwezo tu wa wachezaji wenyewe, lakini ule mfumo wenyewe bado hatujajipata hapo. Nini kibadilike?
Yani kwanza mimi naweza nikasema katika mwaka ambao tumejipata kwa Yanga ni mwaka huu wa Gamondi. Mimi naweza nikasema mtu anaweza kamsifia Nabi, anaweza kamsifia Mayele, anaweza kamsifia, lakini naweza nikasema katika mwaka tuliojipata ni huu wa Nabi. Kwa sababu gani nakwambia wa Nabi? Kwamba msimu wa Nabi tulikuwa tunashinda lakini azidi goli 3.
Kabisa.
Yaani zimezidi ni, yani 3 2 1. 3 2 Nabi alikuwa na mfumo wake ambao alikuwa anautumia kwamba ukishinda rudi kuzuia, ulinde goli. Ushaelewa? Lakini Gamondi anajua kabisa hana striker wa kuaminiwa pale mbele. Kwa sasa katika mfumo anaoweka anasema kabisa kwamba nao waingiza ndani, chezeni mpira, fungeni goli, shambulieni muda wote. Na ndio maana ukiangalia kikosi cha Nabi na ukiangalia kikosi cha Gamondi, kikosi cha Gamondi kina magoli mengi kuliko cha Nabi.
Kabisa kabisa.
Ukiangalia katika mechi tatu, yani ukiangalia mechi tatu tumeshinda magoli 15.
Free match.
Magoli mechi ngapi?
15. 3.
Magoli kwa hili kwa moja.
15. 1.
Hayo ya Tanzania. Ukiweka katika mechi 4 tumeshinda goli 20.
Do.
Sasa wewe utatokaje hadharani na kusema kwamba tunashinda kwa tabu na kwamba kuna kitu tunakihitaji? Wewe unataka ushinde magoli ya aina gani? Labda kwa mfano, sometimes sisi wenyewe mashabiki ndio huwa tunafanya vitu mpaka tunakoroga, tunakuja kujipoteza, tunatafuta vitu vingine, tunakuja kusema kwamba bora angekuwepo fulani. Mimi kwa kumsema Gamondi, kusema kwamba Gamondi anafanyaje, sio anafanya hivi, hapana. Gamondi ndo mtu ambaye aleta soka Tanzania, ambaye ameleta soka da Young Africans Sports Club mpaka tunaibuka na ugoli wa magoli mengi. Hebu naomba uniambie kwamba katika Gamondi alivyokuja, mechi ngapi tumeshinda goli moja?
Hapana. Zaidi ya moja.
Kila mechi tumeshinda zaidi ya mechi tulioshinda moja ni IF ambayo tulipigwa 1-0.
Ndio.
Lakini mechi zote tunaanzia 3 kupanda juu, 3 kupanda juu. Kwa sasa ndo uangalie kwamba mfumo wa Gamondi ni mzuri kuliko wa kocha yoyote ambao ametua da Young Africans Sports Club kwa miaka hii mingapi. Nabi katika misimu yake miwili tulikuwa tukishinda goli moja, anarudi kuzuia, anarudi kufanya anachokitaka, kwamba tunaibuka na goli hilo hilo moja. Na ndio maana kwamba hata ukiangalia upande mwingine wa pili walikuwa wanasema kwamba Yanga anashinda, lakini hata akishinda kigoli kimoja, hata hicho hicho cha uchungu anakizuia, kinakuwa kinampa pointi tofauti na sisi. Kwa hiyo ina maana kwamba lakini sasa kwa Yanga ya sasa hivi, yani inakushambulia, inakulinda, inakufanyaje, yani inakuzuia kwa kila kitu na inakupa magoli mengi. Sasa wewe unataka uongezewe kitu gani labda ambacho kinaweza kusababisha paka sasa mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba mimi naona wana Yanga asilimia kubwa wamechoka kuishi.
Ha?
Wana Yanga wamechoka kuishi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wanataka tupate visukari mapema kabla ya umri wetu. Sasa unapokuwa na raha ya goli 5 alafu unasema kwamba bado kuna mtu tunamhitaji, je, unataka aletwe nani ili atupe raha zaidi? Sasa tukianza kushinda goli 10 tutakuja kuzimia wenyewe uwanjani mle. Yaani fly inasababisha unazimia.
Yao watasababisha tupate mapresha, tupate visukari, tupate sijui nini. Sasa sisi hayo mengine tuepukane nayo kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwamba yani kama kitafanywa mabadiliko, kifanywe mabadiliko kidogo, lakini kisifanywe mabadiliko makubwa ili baadaye watu waanze kuteseka. Hapana, tuachie na watu wengine nafasi ili wapate pa kuongelea, ila sisi tuendelee kuongelea kwenye goli 5, 6, 7, 8 ambao kwamba mtu akijichanganya na kula hata 10. Kwa sababu nikiangalia kwamba kuna baadhi ya watu baadaye wanaweza kuja kujichanganya yakawa mengi zaidi.
Yakawa mengi zaidi.
Kwa hiyo na maana kwamba unaye huyo aliyekuwa anasema kwamba tutafute mtu, mimi naona kwamba huyo amechoka kuishi, anatafuta kisukari kwa lazima.
Amechoka kuishi, anatafuta kisukari kwa lazima. Performance ya tangu waingie Abdelhak Benchikha wa Simba Sports Club, kocha la FIFA, kocha mwenye viwango, kocha mwenye CV zote za kutosha, na wanasema kwa ana CV kubwa kuliko ya Gamondi. Performance yake unaionaje mpaka sasa hivi? Inakutisha kuelekea katika mapinduzi, kwa sababu pia ratiba zinaweza zikawakutanisha huko mbele?
Mimi nasema kwamba CV zake wameshaziua. Yule alikuwa na CV akiwa USM Alger, ndo alikuwa na CV na ndo maana pale alichukua tuzo yake akiwa na USM Alger. Ila lakini kwamba Simba wamekuja kuwa sasa, naomba niambie kwamba Gamondi toka amekuja amefungwa mechi ngapi?
Kama mbili tatu hivi.
2 3 kafungwa na nani?
EF
Basi
ni EF kama EF.
kafungwa.
Belouizdad au unazungumzia ligi kuu?
Mimi nazungumzia ligi kuu.
Ligi kuu ni EF.
Ndio kafungwa. Sale katoa ngapi?
Sale sina uhakika.
Hamna. Asa muulizie Benchikha toka katua Simba kashinda mechi ngapi na akafungwa mechi ngapi na akasale mechi ngapi?
Alikuwa anasoma mchezo, yani alikuwa anasoma wachezaji wake, kwa maana wanasema tumpe muda kutokana na tayari wameshaiona ile nguvu yake.
Shida tunaangalia katika performance kwamba toka amekuja. Ushaelewa? Nani Robertinho toka ametua Simba Sports Club pale hajawahi kufungwa mechi yoyote. Amekuja kufungwa na Yanga tu Magoli mengi.
magoli mengi.
Sasa huyu umuulize kwamba toka amekuja ligi kuu ameshinda ngapi na amesale ngapi?
Benchikha.
Kwa sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba kuna baadhi ya vitu vya kuviangalia. Gamondi na Benchikha usiwafananishe. Kwanza ni mataifa mawili tofauti. Ukiangalia nani Gamondi ametoka kwenye tasnia ya mpira ambao umeendelea kutoka Argentina, sio mchezo, ambako ndo kule kwa ambako kuna kombe la dunia. Sasa ukimwongelea Benchikha, katoka wapi? Tuambizane. Katoka wapi? Kwa hiyo na maana kwamba cha msingi kitu kimoja kwamba kila mmoja apambane kutokana na hali yake. Sisi tunapambana na Gamondi wetu kutokana na ubora wake, nao wapambane kutokana na hali yao ya kocha wao walikuwa naye.
Sawa, hilo ndo neno lako bwana mzee wa.